Uhali gani mtazamaji wa EATV na mfuatiliaji wetu, na kusalimu salamu. Waswahili husema kuishi na dunia yote, kamwe usisahau hofu ya vita. Nayazungumza hayo leo tukiitazama Niger ambayo iko kwenye wingu la hofu ya matumizi ya nguvu ambayo inalenga kumrejesha madarakani Rais Bazoum aliyepinduliwa hivi karibuni. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Alhamis Julai 27, 2023, siku ambayo wanajeshi kupitia kwa Kanali Amadou Abdurrahman walitoa tangazo la kumwondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum baada ya jaribio la mapinduzi ya siku ya Jumatano ambapo Bwana Bazoum aliwekwa kizuizini na walinzi wake. Hatua hiyo ikapelekea mipaka kufungwa na amri ya raia kutoka nje nchi nzima na kusitishwa kwa huduma katika taasisi zote za umma, jambo ambalo lilipelekea mataifa kama Marekani na Ufaransa kulaani kitendo hicho. Jumuiya ya uchumi ya nchi za Magharibi nayo haijafumbia macho mzozo huo, ikaamua kufanya kikao ambacho kilitoa maamuzi Jumapili iliyopita, wakiwataka viongozi wa mapinduzi kurejesha madarakani utawala wa Bazoum, vinginevyo itachukua hatua zote ikiwemo matumizi ya nguvu. Hata hivyo, bado viongozi wa mapinduzi wamekaidi matakwa ya ECOWAS na sasa wameamua kufunga anga la Niger wakijihami na tishio la mashambulizi kutoka kwa jumuiya ya uchumi ya nchi za Magharibi. Siku zote wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Jenerali Abdurrahman ameonya juu ya jaribio lolote litakalofanyika baada ya kufunga anga, na atakayejaribu kufanya hivyo atakabiliana na nguvu ya kijeshi, huku akitoa wito kwa raia wa Niger kulipambania taifa lao. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Niger, historia inatuambia kuwa hiyo sio nchi pekee ya Afrika kupitia hali ya mapinduzi, kwani mwaka 2021 kulikuwa na majaribio 6 ya mapinduzi barani Afrika ambapo 4 kati ya hayo yalifanikiwa. Mnamo Septemba 2021, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionyesha wasiwasi wake juu ya mapinduzi ya kijeshi kuwa yamerudi, na alilaumu ukosefu wa umoja kati ya jumuiya ya kimataifa katika kukabiliana na uingiliaji wa kijeshi, hasa baada ya mapinduzi ya Chad, Mali, Guinea na Sudan, ambapo mapinduzi hayo yalitibuka nchini Niger na Sudan. Katika mapinduzi yote yaliyofanyika Afrika, Sudan ndo nchi pekee ambayo imepitia majaribio mengi zaidi ya kijeshi yanayokadiriwa kufikia 17, huku 6 kati ya majaribio hayo yalishindwa kutekelezeka. Mwaka 2019, kiongozi wa muda mrefu nchini Sudan Omar al-Bashir, ambaye aliingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1989, aliondolewa madarakani kufuatia maandamano ya miezi kadhaa. Nigeria ilikuwa nayo haikuwa nyuma kutekeleza mapinduzi ya kijeshi katika miaka iliyofuata baada ya uhuru, kwani ilirekodi matukio 8 kati ya Januari 1966 na unyakuzi wa madaraka uliofanywa na Jenerali Sani Abacha mwaka 1993. Hata hivyo, tangu mwaka 1999 uongozi wa nchi hiyo ya Afrika iliyo na watu wengi zaidi umekuwa ukifanyika kupitia uchaguzi wa kidemokrasia. Tukirejea ukanda wa Afrika Mashariki, taifa la Burundi limegubikwa na mapinduzi 11 tofauti, mengi yaliyochochewa na mvutano kati ya jamii ya Wahutu na Watusi. Sierra Leone ilikumbwa na mapinduzi matatu ya kijeshi kati ya mwaka 1967 na mwaka 1968 na nyingine moja mwaka 1971. Kati ya mwaka 1992 na mwaka 1997 ilishuhudia majaribio ya mapinduzi mara 5. Ghana pia imekabiliwa na mapinduzi kadhaa ya kijeshi mara 8 ndani ya miongo miwili, ya kwanza ikiwa mwaka 1966 wakati Kwame Nkrumah alipoondolewa madarakani, na mwaka uliofuata kulikuwa na majaribio ya mapinduzi yaliyofanywa na maafisa wa kijeshi lakini hawakufaulu. Afrika ndio bara pekee ambalo limekumbwa na mapinduzi mengi kuliko bara lolote lile, kwani kati ya mapinduzi 13 yaliyorekodiwa duniani tangu mwaka 2017 yote yamerekodiwa barani Afrika isipokuwa moja tu, Myanmar, Februari 2021. Hadi kufika hapo tumefikia tamati ya makala hii tukiangazia mzozo wa Niger unavyoakisi mapinduzi ya kijeshi barani Afrika. Jina langu ni Gerard Nyangali, endelea kufuatilia EATV na East Africa Radio kwa habari zaidi, na usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao Facebook, Instagram na Twitter ama X.